Baada ya kuona taarifa mbalimbali zikizagaa katika mitandao ya kijamii zikimhusu mbunge wa Babati mjini na aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Pauline Gekul, makundi mbalimbali yalimjia juu kwa tuhuma au kwa madai ya udhalilishaji. Na hapo jana tuliona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitengua uteuzi wake na sasa amebaki kuwa mbunge tu wa Babati mjini. Lakini haikufafanuliwa kwamba utenguzi wake umetokana na yale madai yanayosambaa au la. Leo niko na mmoja wa wanasheria kutokea mkoa wa Kagera mjini Bukoba, Ndugu Dastan Mjaki, ambaye atatuambia endapo mheshimiwa atakutwa na hatia ni nini kitatokea. Je, kuna kinga inayomlinda yeye kama mbunge ili asikutane na jela au faini yoyote? Huyu hapa.
Kimsingi ni kwamba mbunge hana kinga dhidi ya makosa ya jinai. Sasa kwamba kama kuna hatua zinaweza zikachukuliwa nyingine dhidi ya huyo mbunge aliyesimamishwa kwa hizo, sasa hatujui kama amesimamishwa kwa hizo tuhuma, lakini kwa sababu kuna tuhuma zinazagaa, tunaassume kwamba huenda kwamba labda amesimamishwa kwa tuhuma hizo. Sasa kama amesimamishwa kwa tuhuma hizo, basi polisi watafanya investigation na wakimaliza kufanya investigation wanachukua hilo faili kwa mwanasheria anaoshughulika na makosa ya jinai. Wakishapeleka kule, sasa wenyewe wataangalia, je, ule ushahidi unajitosheleza kwenyewe kwa macho yao. Wakiona ule ushahidi unajitosheleza, basi sasa watapeleka mahakamani, na wakipeleka mahakamani, basi watakuwa na wajibu wa kuprove lile kosa pasina shaka, hata alikuwa amehukumiwa nalo. Na wakisha prove basi pale mahakamani akakutana na hiyo, akakutwa na hatia na akafungwa. Na akifungwa sasa, ukienda ukasoma vizuri katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 67.